Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuhusiana na mambo ya usajili ni kuhusiana na alichokisema kiungo wa kimataifa kutokea katika nchi ya Uganda anaofahamika kwa jina la Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuja kuichezea ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda, na ikumbukwe klabu hiyo imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo toka ianzishwe. Sasa kwa upande mwingine, Byaruhanga Bobosi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachipukia katika nchi ya Uganda na anacheza katika eneo la kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji ama box to box midfielder, yani namba 8. Sifa za Byaruhanga Bobosi, anasifika kwa kupiga mashuti sana nje ya boksi. Tunaweza kumfananisha na Saidi Hamisi Ndemla katika ubora wake, Salumu Abubakar Sure Boy katika ubora wake wa kupiga miwa, na anachosifika zaidi ni kwamba mashuti anayopiga mengi yanakuwa ni target. Ukiangalia magoli yake mengi ambayo Byaruhanga Bobosi ameweza kuscore, amescore nje ya boksi na ni mashuti makali kweli kweli. Sasa mchezaji huyu ameweza kuingia katika rada za vilabu ambavyo vinatokea eneo la Kariakoo, hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine hawa wote wameweza kuvutiwa na kiwango cha mchezaji huyu. Lakini siku ya jana Byaruhanga Bobosi ameweza kuzungumzia ishu yake ya kuja kuvichezea vilabu hivi vya hapa nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine katika siku za karibuni Byaruhanga Bobosi aliweza kuonekana akiwa gym, na huko gym alikuwa amevalia jezi ya Yanga Sports Club, jezi hiyo yenye namba 8, ambapo kwa upande mwingine Byaruhanga Bobosi ameweza kuulizwa ukaribu wake kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga na vipi kuhusiana na swala la kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine tunanukuu maneno ya Byaruhanga Bobosi: "Sijawahi kufuatwa na timu yoyote kutoka Tanzania kunitaka." Maneno haya alijibu fundi Byaruhanga Bobosi mara baada ya kuulizwa kuhusiana na swala lake la kujiunga na vilabu vya nchini Tanzania. Lakini moja ya swali aliloulizwa kuhusu Simba, Bobosi alijibu inshallah I will see, kwamba kama yuko tayari kujiunga na klabu ya soka ya Simba, akasema inshallah I will see, kwamba nitaangalia. Lakini swali jingine ambalo aliulizwa vipi kuhusiana na ile jezi ya Yanga ambayo umeonekana ulikuwa umeivaa, ameweza kujibu jezi hiyo alipewa na mchezaji mwenzake ambaye anacheza timu ya taifa ya Uganda katika eneo la kiungo Khalid Aucho, ndio maana ina jezi namba 8. Kwa hiyo ameweza kushow love kwa mchezaji Khalid Aucho kwa kumpatia jezi hiyo. Lakini kwa sasa Byaruhanga Bobosi ameweza kukanusha kwa taarifa za kutafutwa na vilabu vya nchini Tanzania, lakini amesema iwapo Simba watamuhitaji basi yu tayari kwenda kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu anaamini yeye ni mchezaji na kama ni mchezaji basi hana budi kuchagua timu ya kwenda kuichezea. Ikumbuke klabu ya soka ya Simba kwa sasa kupitia mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Gulam Dewji wameweza kuthibitisha kwamba wanakwenda kufanya usajili ambao utakwenda kutikisa bara hili la Afrika. Na ukiangalia za ndani kabisa, Byaruhanga Bobosi, uongozi wa Simba umepanga kumsajili kwenda kudhiba nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Nelson Okwa ambaye ameshindwa kuclick ama kuendana na mfumo wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji anayofahamika kwa jina Nelson Okwa za ndani katika dirisha dogo Simba watakwenda kuachana naye. Kwa hiyo Byaruhanga Bobosi ndiye anayetajwa kuwa mbadala wa mchezaji huyu, na kwa sasa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu klabu ya Vipers imeweza kuachana naye kwa sababu ya mkataba wake kumalizika. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari mchezaji huyu akaja kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu iwapo atasajiliwa na klabu ya soka ya Simba basi Ataweza kucheza michuano mikubwa ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu dirisha litafunguliwa Januari kule CAF na Simba wataweza kulipeleka jina lake. Kwa hiyo atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, huyo ndio Byaruhanga Bobosi ambaye anatajwa kuingia kwenye rada za Simba Sports Club, huku yeye mwenyewe pia akisema iwapo Simba atamhitaji yu tayari kwenda kuichezea. Sasa kama ni mdau wa Simba, una nini cha kuambia uongozi wa Simba? Kwa sababu tayari Byaruhanga amelainisha njia. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.